Kuchangia tangu jana, kusema ukweli, nimeandika mengi katika notebook yangu, na mimi ni mjumbe wa kamati ya kilimo inayoongozwa na mama shupavu Dr. Christina Ishengoma mheshimiwa. Naweza nikasema kwamba sina jipya la kuongea, mengi yamezungumzwa, baadhi yako kwenye hotuba ya waziri, mengine yako kwenye hotuba ya kamati. Kwa nitakachokifanya ni kufanya muhtasari wa yale ambayo nimeyaona yanajitokeza moja kwa moja yanayohitaji kufanyiwa kazi na kamati yetu, lakini pia na bunge lako. Wabunge wamezungumza kwa uhakika, kwa uchungu, lakini wametoa mawazo mazuri sana ambayo yanaweza yakatusaidia. Kwa bahati nzuri au mbaya, naweza nikasema kilimo chetu kimepata sifa tatu katika mjadala wa tangu jana, na sifa zote tatu ni mbaya, ya nne ndiyo nzuri tu. Sifa ya kwanza ni kwamba kilimo chetu kwa kweli tija yake ni duni, na uduni wa tija hiyo unaathiri uzalishaji wa mazao yote ya kilimo. Hiyo sio sifa nzuri, na maoni ya waheshimiwa wabunge ni kwamba tubadilishe sifa hii mbaya kwa kuongeza tija, na wote tunakubaliana kuhusu sifa hii. Sifa ya pili ambayo imesemwa vizuri sana na ni mbaya pia ni kwamba mazao mengi ya kilimo yanayozalishwa yanauzwa bila kuongezewa thamani. Sifa ya tatu mbaya ni kwamba kilimo chetu hakijapata masoko ya uhakika.